Ni kazi ngumu sana kupata mtu amefungamana na msikiti. Leo ukikaa msikitini ambaye yule hana la kufanya, ndio maana yuwaka msikitini. Yaani sisi wanadamu tuna tabia moja Mwenyezi Mungu ametupa, na si kwamba Mungu ndio ametujalia, la, tumetaka wenyewe. Ukimwona mwenzako afanya maovu, salala yule yule hata msikiti hauoni, yule hata pepo hatoingia, kana kwamba ile pepo wewe ndio mwenye funguo zake. Hao ukipewa funguo wewe mpewa funguo za choni waleta tabu, hao ukipewa za pepo. Haya, tuache upande huo, ni upande uovu, pengine umemwambia mwenzako aje upande mzuri. Haya, njoo uonekaniwe uko kwenye msikiti masaa 24, waleta istighfari, wasoma, utaanza kwamba yule naye ajifanya mwema sana. Yaani wanadamu ndivyo tulivyo. Yaani hata ukamwona mwenzako fanya mema useme mashallah, Mwenyezi Mungu amdumishe katika wema ule unaofanya, Mwenyezi Mungu amjalie abaki pale pale mpaka kufa kwake. Sahihi, tuna watu ambao kwamba huswali Ramadhani mpaka Ramadhani, na alhamdulillah wako wengi, ingawa hili kumi la pili wameanza kupungua pungua. Watu kama wale tusiwalani, tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu awadumishe katika misikiti na ibada, lakini sisi twenda kinyume ndio.